Pause. CCM hoye! Nafikiri mmeona hapa nilikuwa namgusa sana kiongozi wa chama nikijua atoe neno. Sasa naungana na neno la mwenyekiti wa chama kwamba tunaenda kufumua, ndio tunaenda kwenye hitimisho. Yaani hapa usivute, mahakamani tutaenda timu nzima hii huko huko, tukafie huko huko. Ndio ukweli, ndio langu. Toa hitimisho, tufumue na tofali ziende kule basi.
Wale wenye michango ya kubebea matofali, una buku na ngapi? Weka hapo.
Kwenye jambo hili ninasema ya kwamba tung'oe tofali ziende shuleni, na kuanzia sasa mimi natoa shilingi 10,000 kwa ajili ya gari lianze kubeba vitu, matofali yaende mashuleni.
Katibu oye! Katibu oye! Sasa.
Kata ya Itezi hoye! Asanteni sana kwa kuweza kufika kusikiliza swala hili la makaburi. Nipende kukushukuru hata wewe diwani wetu, Mungu akubariki sana kwa kitu ulichokusemea hapa. Mungu akubariki sana. Sisi kama Chama cha Mapinduzi tuna utaratibu. Kwa hiyo sisi wale watu waliohusika tutajaribu kukaa nao kwenye vikao tujue jinsi gani ya kufanya. Asanteni sana.
Itezi. Hivyo basi naombeni tuweze kushirikiana kwa zoezi ambalo linaendelea kwa muda huu, na vile vile tukutakie kila laheri ndugu mheshimiwa diwani, na Mungu akupe maisha mema. Asante sana studio. Wapendwa, tuendelee kubomoa hizo tofali, tuendelee kubomoa. Yes, asante. Yes, asante. Wapendwa, naombeni tusiogope, serikali yetu iko hapa, askari kata yuko hapa, tunaombeni tubomoe hizo tofali, wala msiogope. Jamani, naombeni tupeane ushirikiano wa kutosha, tusimwogope mtu yeyote. Tofali hizo tunahitaji ziweze kutoka mahali hapo. Tunahitaji tunapokuwa tunatoka hapa kwa pamoja na kwa umoja, tofali ziwe chini. Hatuhitaji kuona tofali yoyote ikiwa imesimama mahali hapo.
Yanaenda kwenye shule yangu Mafanikio.
Mungu awabariki. Asante sana. Mungu akubariki sana diwani wetu wa kata hii ya Itezi, na tunahitaji kwamba tutakupa ushirikiano wa kutosha ndani ya kata hii ya Itezi kwa maamuzi ambayo umeamua kwa siku ya leo mahali hapa. Kiukweli umetuonyesha mwanga mkubwa na tutakuwa na imani na wewe.
Hakuna kulala, lazima kieleweke. Mimi la kwangu kwamba Itezi tumechoka na hii migogoro, na tunakuagiza mtendaji wa kata, kuna hela zetu ziko milioni 250, tuliahidiwa milioni 500. Nadhani ulikuwepo kwenye kikao kwa ajili ya kituo cha afya mwezi wa kwanza itakia kianze kujengwa. Hujaleta hitimisho kwa wananchi. Wewe ni smart sana. Lifanyie kazi kikao kijacho, wananchi wajue Itezi tunataka kituo cha afya. Kitu kingine, mkurugenzi sio mkubwa kuliko halaiki iliyopo hapa, wala Nyato afisa mipango miji sio mkubwa kuliko wananchi. Kama mmeshindwa, sisi vyama vingine.
Tunamwajibisha mkurugenzi, ache kutuchezea Itezi, tumechoka. Asanteni.
Tofali hizo hatuhitaji kuona tofali yoyote ambayo itaweza kubaki mahali hapa. Tofali hizo zitaenda kuwa ndani ya
Tunaenda kujenga shule.
kina mama, tuwaoni
Shule gani?
Shule ya sekondari. Hatuna shule ya sekondari, tunaenda kujenga. Kwa nini wanaamua kujenga eneo la makaburi? Sisi tuna hasira wananchi. Kwa hiyo hasira zetu tumeamua tubomoe. Kwa hiyo ndio tu hivyo tumeamua kujitwisha haya matofali baba. Ndio kama hivi unavyoniona.
Zikwa wapi? Tutazikwa wapi sisi hapa? Tunatakiwa tuzikwe hapa. Tutaenda kuzikwa wapi? Tusaidie jamani, tunaibiwa. Hey, wanauza hadi sehemu ya makaburi ya kuzikwa watu. Jamani.
Wakina mama, wakina mama jamani, sijaona tuendelee kubeba hapo tofali. Wakina mama, tunaombeni tupeane ushirikiano wa kutosha. Tofali hizo ni kwa ajili ya maendeleo ya shule, na tunafikiri kwamba tuna upungufu wa majengo katika shule zetu. Sasa basi, naombeni kwa umoja na kwa umoja na kwa pamoja tuweze kubeba tofali hizo. Wakina mama, wakina mama, wakina baba, wakina kaka, tunaombeni ushirikiano wa kutosha tuweze kubeba walau tofali moja moja. Hatuhitaji kuona tofali yoyote wala kipande cha tofali chochote kikibaki mahali hapa. Asante sana studio, basi nakuomba endelea kuwapa burudani wakati wananchi hawa wanaendelea kufanya zoezi hili la utoaji wa matofali maeneo haya. Asante sana.
Tumeshachagua kwamba hili eneo ni la kuzikiwa. Kwa hiyo tumeamua sisi kama sisi, hao waliokula kuhusu hili eneo